Mpenzi mtazamaji wa VOP TV, leo tumefika katika kiwanja hiki cha Al Nur kilichokuwepo Darajani Soko. Tumekuja kuongea na watoto mbalimbali pamoja na kujua ni vipi wanaweza kusherehekea siku yao hii njema ya sikukuu ya Idi. Utakuwa nami mtangazaji wako Sumeya Simai, ila nisimsahau nyuma kamera atakuwepo mtaalam Musa. Twende nami tukawasikilize watoto. Mtoto mzuri, ujambo?
Jambo.
Unaitwa nani?
Zera.
Zera, unakaa wapi?
Kidonge Chekundu.
Kidonge Chekundu, naona leo umependeza. Nani kakuvisha kwanza?
Mama.
Angalia kule katika kamera. Mama, unamwambia nini mama kwa kukupendezesha?
Nimemwambia mama leo nataka niende safari mvishe puru.
Aha.
Kunivisha puru sa. Nikamwambia mama kwanza tukarande mjini afu ndo tutaenda Anuru.
Ala Nur. Kwa hiyo mama yako akakwambia sawa mwanangu, nimekuelewa, akakusikiliza akakuleta Al Nur. Haya, upo darasa la ngapi Zera?
Niko darasa la pili.
Haya, unamwambia nini mama kwa kukupendezesha leo?
Namwambia nampenda
Umpendi mama yako? Ehe, mwambie mama nakupenda, asante.
mama, nakupenda, asante.
Na siku nyingine, kwanza umekuja wewe na nani?
Mimi na mama
Umekuja wewe na mama tu
na ndugu yangu.
na ndugu yako? Haya, mwambie mama nakupenda pamoja na ndugu yangu.
Mama nakupenda pamoja na ndugu yangu.
Haya, mwambie bye.
Bye.
Mtoto mzuri, unaitwa nani?
Hairat Omar Hamis.
Unakaa wapi Hairat?
Na Kamani.
Ndugu yako anaitwa nani Hairat?
Anaita Imran.
Imrani. Yuko wapi Imrani?
Yuko nyumbani.
Nani kakuleta leo hapa Al Nur?
Mama.
Mama. Unamwambia nini mama?
Asante.
Asante kwa kukuleta eh? Nani kakunulia gauni lako zuri?
Mama.
Mama. Mama yako anakupenda? Mwambie nakupenda mama.
Penda mama.
Haya, mtoto mzuri, unasoma skuli gani vile uliniambia?
Vipi?
Vipi? Darasa la ngapi?
La pili.
La pili. Hebu niimbie kwanza nyimbo unayoimba skuli. Ile alokufundisha ticha nani yule?
Ticha Musda.
Ticha Musda. Hebu niimbie.
Sura.
Haya, hiyo sura twende.
Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Mashallah, hiyo hiyo inatutosha. Nani kakufundisha sura?
Mwalimu.
Mwalimu nani?
Mwalimu Fatma.
Mwalimu Fatma. Mwambie asante Mwalimu Fatma kwa kunifundisha sura.
Asante kwa kufundisha sura.
Sawa, asante pia.
Haya.
Na mpenzi mtazamaji wa VOP TV, na sasa tumekutana na watoto. Watoto watatuelezea ni jinsi gani walivyofurahia kuja hapa katika kiwanja hichi cha Darajani Soko mkabala na Al Nur Restaurant, lakini pia watatuelezea wao wenyewe ni vipi wamejipanga na hii sikukuu leo. Mtoto mzuri, jambo.
Jambo.
Unaitwa nani?
Rukaiya.
Rukaiya, unakaa wapi?
Kiponda.
Kiponda. Nani kakuleta leo Al Nur?
Kakang.
Kakaako. Nani kakupendezesha? Umependeza mashallah. Nani kakupendezesha?
Mama.
Mama yako. Namwambia nini mama?
Asante.
Asante mama kwa kununulia nguo nzuri na kunipendezesha eh? Unasoma darasa la ngapi?
La tano.
Skuli gani?
Fundi Shining View.
Shining View. Iko wapi Shining View? Mbona ndo kwanza nimesikia leo?
Fundi Jitimai.
Okay. Tuimbie nyimbo moja ambayo unaimba skuli kwa Shining View ili watoto wenzako hata wakikutazama kule wajue Rukaiya kweli, Rukaiya ndiye? Rukaiya kweli anasoma Shining View. Hebu tuimbie kidogo.
Maua yazuri yapendeza, ukiyatizama yanakushangaza, kali moja lisiyopendeza, nyu nyu nyu, e mama nyukilia we.
Nyimbo yako nzuri kwa kufundisha nani?
Mwalimu Farhat.
Unamwambia nini Mwalimu Farhat?
Asante kwa kunifundisha.
Asante kwa kufundisha nyimbo nzuri eh? Haya, waambie watoto mlikuwepo nyumbani, muje na nyie Al Nur msherehekee sikukuu.
Haya.
Waambie.
Waambie watoto mlikuwepo wazuri, mlikuwepo nyumbani
Watoto wazuri mlikuwepo nyumbani, njioni Alanuri musherekee sikukuu
kama tulivyosherehekea sie.
kama tulivyosherekea sie.
Haya, waje
Bye.
watoto mliokuwepo nyumbani, ninakosa mambo mengi mazuri yalikuwepo Al Nur. Na sasa tuende tukamsikilize mtoto wetu mzuri, anaitwa nani na anatoka wapi? Ujambo, unaitwa nani mtoto mzuri?
Jambo. Haitham.
Haitham, unakaa wapi?
Kiponda.
Kiponda. Nani kakuleta?
Kakangu.
Kaka yako. Unamwambia nini kaka yako kwa kukuleta Al Nur?
Asante.
Asante kaka. Nani kakupendezesha leo?
Mama.
Mama. Mwambie mama neno.
Asante mama.
Humpendi mama yako eh?
Nampenda.
Mwambie asante mama, nakupenda pia kwa kununulia nguo nzuri.
Asante mama, nakupenda kwa kuninunulia nguo nzuri
Haya, Haitham, unasoma skuli gani?
za Costa.
Zan Costa. Liko wapi Zan Costa?
Kiponda.
Kiponda. Mwalimu wako gani mzuri unampenda?
Madamu Aisha.
Madamu Aisha kusomesha somo gani?
Dini.
Dini. Haya, unaweza ukatusomea sura japo moja hivi ili tujue Madamu Aisha kweli anamsomesha vizuri Haitham. Utasomea sura gani?
Alhamdulillah.
Haya, tusomee tusikie.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
Mashallah, jamani, mtoto mzuri tumemsikia ametusomea Suratul Fatiha. Amekufundisha Madam nani?
Aisha.
Madamu Aisha. Unamwambia nini Madamu Aisha?
Asante.
Asante Madamu Aisha. Watoto wazuri mnaomwangalia Haitham, muwe mfano mzuri kama wa Haitham. Haitham ametusomea Suratul Fatiha. Unajua kama kuna baadhi ya watoto hawajui kusoma hata Suratul Fatiha. Unawaambia nini watoto walikuwa hawajui kusoma?
Wajue
Wajue na waende wapi?
madrasa.
Haya, waambie kwa heri.
Waheri, asante.
Mtoto mambo, unaitwa nani?
Poa. Naitwa Aweso.
Awesu. Unakaa wapi Awesu? Fuoni. Kwerekwe. Nani kakuleta leo?
Mamangu.
Mama yako. Unamwambia nini mama kwa kukuleta hapa Al Nur?
Naambia asante kwa kunileta hapa.
Asante kwa kuleta hapa. Leo umefanya bembea gani?
Ya
Ya treni. Umejisikiaje baada ya kufanya bembea ya treni?
Najihisi vizuri.
Umejisikia vizuri eh? Haya, unamwambia nini watoto waliokuwepo nyumbani waliokuwa hawajawahi kuja hapa Al Nur?
Nitawaambia huku ni raha, kuna vurugu, kuingia bei yake ndogo.
Mtoto mzuri, ujambo? Unaitwa nani? Unaitwa nani? Fatuma. Unatokea wapi Fatuma? Kwerekwe. Nani kakuleta leo Al Nur? Mama. Unamwambia nini mama?
Pandishe gari kubwa, pandishe magari makubwa, unapandisha vitu hivi.
Unamwambia nini mama? Asante sana kwa kumwambia nini mama kwa kukuleta hapa eh? Haya, kuna baba pale, umwambie kitu baba eh? Baba yako pia na wewe unamwambia aje afurahie, aje afurahi na nyie eh? Sio kila siku mama tu anakuletea ni sikukuni eh? Haya, hicho ulichovaa mkononi nini? Al Nur, tiketi ya kuingilia ndani. Haya, mwambie asante mama kwa kunileta Al Nur, nimefurahi. Na mpenzi mtazamaji wa VOP TV, bado tupo katika viwanja hivi vya Al Nur. Tupo na watoto hawa wanaendelea kufurahia. Kuna michezo mbalimbali tofauti tofauti, michezo ni mizuri, kiwanja ni kizuri, hakina makelele, kimepoa. Na sasa tumsikilize mtoto mzuri, ana yapi ya kutambia. Mtoto mzuri, jambo, unaitwa nani? Shamsa Nasa, unatoka wapi? Polisi. Nani kakuleta? Unamwambia nini mama? Mashallah, mtoto mzuri anamwambia mamake heri ya siku ya Eid Mubarak. Umesema
Niko kule.
hata mimi nashindwa kukumbuka. Anasema ulipe.
Kimoja ambacho kitu kimeundwa na Mungu.
Table, chair, blackboard.
Waambie kwa Kiswahili.
Nyumba, meza, kiti, taa,
Na vitu vilivyoumbwa na Mungu?
milima, mawe, mabonde,
Damu. Haya, kama tulivyokwisha kumsikia mtoto mzuri ametupa elimu kidogo, ametuambia kwamba kuna vitu vya aina mbili katika dunia, vitu vilivyoumbwa na Mungu na vitu vilivyoundwa na mwanadamu, na pia akapata kutuelimisha kitu gani kimeumbwa na Mungu na vipi vimeumbwa. Unawaambia nini watoto wazuri?
Bye.
Kama tulivyokwisha kuwasikiliza watoto mbalimbali jinsi gani wanaenjoy na kufurahia katika siku hii ya leo ya Idi katika kiwanja hichi cha Al Nur. Tumepata kuwasikia waliotupa elimu na tumepata kuwasikia waliotuimbia nyimbo, lakini pia wengine wametusomea sura. Wazazi waliokuwepo nyumbani, muwalete watoto wenu katika viwanja hivi uweze kufurahia pamoja na watoto wengine, kwani wanasema bei zao ni nafuu na pembea zao ziko vizuri, bado ni mpya, hakuna vurugu. Nikwambie kwa heri. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi chengine. Ulikuwa nami mtangazaji wako Sumaiya Ismail. Bye bye.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV.